Wako tayari maisha yao wayatoe sadaka. Ndio kazi ya waombezi. Haleluya kanisa. Ndio maana leo tunahitaji ndani ya kanisa letu tupate na waombezi juu ya kuombea huduma, juu ya kuombea waumini. Ni watu waliojitoa kwa dhati, sio kwa kulazimisha, kwa sababu waombezi mara nyingi maisha yao wanaishi maisha ya toba, yaani maisha ya utakatifu, na tena ni watu waliosimama katika haki. Hii yote ni kutaka nguvu ya Yesu iwe pamoja nao masaa yote. Haleluya kanisa, haleluya. Sio watu wote wanaweza kuwa na waombezi. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Hawa ni watu Mungu mwenyewe anawachagua, Yesu mwenyewe anawatafuta kwa kazi maalum juu ya kusimamia hiki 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 hiki, na kazi nasonga mbele. Shida yako inahitaji mwombezi, matatizo yako yanahitaji mwombezi. Kuna jambo linakusumbua, umeomba sana, umefunga sana, lakini bado liko vile vile. Kumbe inahitajika aje mwombezi asimame katikati, na akisimama akiomba, hiyo tatizo litaisha. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Yesu wa mkombo yupo na baba mzee wa Yesu yupo, na yeye ndio mwombezi wetu. Haleluya kanisa, haleluya. Hilo tatizo la kusumbua muda mrefu lazima leo nikuachie litoke moja kwa moja. Waliosema haitawezekana wataona imewezekana. Waliosema hatapata kazi wataona amepata.